Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu huu uliopita, pia msimu huu mpya, wanakuambia kwamba wenyewe wana jambo lao, ukiweza kushuhudia sasa hivi ni raundi ya tano tayari, michezo mitano ambao wameshaweza kucheza, wanashika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 13, huku anayeongoza ligi ni Simba, yeye ana alama 13, tofauti tu ni ya magoli. Yanga ana magoli 7, huku Simba Sport Club yeye ana magoli 9. Kwa hiyo unaweza kushuhudia ni magoli mawili ndio yanatofautisha kukaa kileleni kati ya wawili hao. Sasa unafahamu kwamba kwa siku ya jana Yanga walikuwa uwanjani majira ya saa 12 na dakika 15 jioni, wakiweza kushuhudia wakiweza kualikwa pale dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Ruvu Shooting. Unafahamu kwamba kina Masau Bwire ndo wanapatikana pale, na kabla ya mchezo huu Ruvu Shooting walijinasibu wakisema kwamba wanakwenda kuvunja ule mwiko wa Yanga wa kutoweza kufungwa mechi ya 41. Wenyewe siku hiyo ndo watakuwa wa kwanza kuweza kuwafunga Yanga. Sasa mambo yakaanza dakika 90 chini ya mwamuzi Ersasi, ukaweza kushuhudia mabao yakawa ni 2-1, bao la Faisal Mtoto pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto alikiweza kumaliza shughuli hiyo, huku Yanga akiondoka na alama tatu mbele ya mafande hao. Sasa unafahamu kuna mchezo huo mchezaji ambaye alikuwa ameweza kusajiliwa mwishoni kabisa, nazungumzia Tuisila Kisinda, kwa siku ya jana ndo ikawa ni mechi yake ya kwanza kabisa kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kucheza. Unafahamu Tuisila Kisinda alienda kule Morocco akaenda akakipiga, lakini mwisho wa siku ameweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa mkopo akitokea kule RS Berkane. Sasa ameanza kwa kucheza jana kwenye mchezo huo, akianza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya jana, ambapo mchambuzi Oscar Oscar aliweza kuona kile kiwango ambacho alichokionyesha. Nazungumzia mchezaji Tuisila Kisinda ni kama akijaweza kumridhisha. Aliweza kuandika kupitia ukurasa wake. Unafahamu kwamba Oscar Oscar huwa ana mambo mengi sana, akaweza kuandika hivi. Oscar Oscar anasema kwamba hivi Tuisila Kisinda aliyezua gumzo ndiyo huyu, hama tusubiri mwingine? Yani akimaanisha kwamba wakati wa usajili alivyoweza kutangazwa watu ikawa ni gumzo kwelikweli, Tuisila amerejea Tanzania, Tuisila amerejea Yanga. Sasa watu wanajiuliza kiwango ambacho alichokionyesha kwenye mechi ya siku ya jana dhidi ya Ruvu Shooting, ndiyo huyu Tuisila Kisinda mwenye gumzo lake mjini, hama tusubiri kuna Kisinda mwingine. Kwa hiyo Oscar Oscar ni kama Akawa anawaachia maswali viongozi wa klabu ya Young African ambao wameweza kumrejesha Tuisila Kisinda kutoka nchini Morocco. Japokuwa watu wengine baada ya kuweza kuona posti hiyo wakaja kumjibu Oscar Oscar wakisema kwamba ndio mechi ya kwanza, anahitaji muda. Mbona wakaanza kuuliza mbona Clatous Chama alivyoweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba, watu walisema kwamba Chama ameisha kabisa, na wanasimba wenyewe walikuwa wanashangazwa na kiwango ambacho alichokuwa akiweza kukionesha Chama kwenye mechi zile za kwanza, lakini baadaye mambo alivyozidi kuwa mazuri, akarejea kwenye kiwango chake halisi. Kwa hiyo na wenyewe wanayanga wakasema kwamba wanahitaji apewe muda mchezaji wao Tuisila Kisinda.